Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Enyi wanawake, mna mazungumzo mabaya juu ya watoto wetu kwa baba zao. Baba yao alipokuwa hai walimuita kila jina, baba yao lofa, baba yao kauzu, baba yao mzee wa stori, baba yao mnoko. Wakati huo huo ndiye aliyekuwa akiwarisha na kuwalipia ada shuleni na kulipa kodi ya nyumba. Walijaa kila sumu moyoni mwao kwa kuwa tu mama yao alipenda kusema mabaya ya mume wake mbele ya watoto wake. Mara nyingi mama alikuwa hana sifa nzuri ya baba mbele ya watoto wake. Ndicho ikatokea watoto wakawa na sumu na kumchukia baba yao na kumwona baba si lolote si chochote zaidi ya mama, wakati baba ndiyo alikuwa akihangaika kutafuta chakula huku na huku, kutafuta hela za ada huku na huku ili watoto wasome. Lakini siku moja baba yao alipokufa, waliandaa wasifu mzuri sana, wakikumbuka mazuri ya baba yao. Ama kweli kinachosemwa vizuri ni marehemu peke yake. Kufa tuyajue mazuri yako. Tujifunze kuwapa maua yao baba zetu wakiwa hai. Wameficha mengi ya mama zetu ila hawasemi. Asante na karibuni tena. Usisahau kusubscribe.